Ni zamani sana kabla smartphone hazijatawala. Mazingira hayakuweza kuzuia mimi na wewe kuwasiliana. Hatukujali ni karatasi ngapi tutatumia. Hatukujali ni muda gani ujumbe utatufikia. Ila barua tuliweza kuandikiana. Sijui kama zangu bado unazo, lakini barua zako kwangu zipo. Umbali haukuwa kikwazo. Kupitia posta na kwa marafiki barua zako zilinifikia. Uliweza kuweka hisia zako kwa maandishi. Nilipozisoma nilizifeel hadi moyoni. Kupitia barua uliweza kuandika, "Hello honey, nimekumiss sana." Uliweza kuandika, "Nakupenda, please don't leave me." Kupitia barua zako ulinipa ujasiri, ulinifanya niweze kutetea penzi letu. Maneno yako matamu katika maandishi ya wino wa blue yalinifanya nizame ndani kabisa ya penzi lako. Kupitia barua zako sikuwahi kuwaza ni lini tutafunga ndoa, bali tayari nilijiona nipo kwenye ndoa. Kupitia barua zako hukuwahi kuwa na wasiwasi na mimi, lakini kupitia smartphone ukahisi na date na fulani. Oh my God. Leo smartphone zipo kwenye trend. Leo hata message ya hi sipati. Natamani turudi mfumo wa zamani, kwani barua zilitetea penzi. Nashindwa kuzichoma barua zako kwa sababu unaishi kwangu kwa staili hiyo. Napozisoma nahisi kama naongea na wewe. Kuna wakati natabasamu na ninajiona nipo na wewe. Huenda ulikuja kwangu kuniachia kumbukumbu hii nzito. Nafurahi nikisoma barua zako, naumia nikisoma meseji zako za simu, hasa ile meseji ulionitumia ukisema, "Me and you it's over, it's over." Natamani turudi enzi za barua. Nachukia mapenzi ya smartphone kwa sababu ndiyo yamefanya kututenganisha. Barua zako kwangu zitabaki milele, lakini meseji zako za simu nazifuta kila siku nikizisoma kwa sababu zinaongeza maumivu kila nikiziona. Barua zako sitozichoma, na imani hata zangu huwa unazisoma. You gave me the memories that will never fade, and forever you will live in my heart.